Faustin Maijo ni mkuu wa TAKUKURU Ilala. Ndugu waandishi wa habari, leo tuna washa fupi pamoja na viongozi wa madhehebu ya dini, na washa hii lengo lake kubwa ni kupeana uelewa pamoja na majadiliano pamoja juu ya changamoto za vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Mheshimiwa Rais, wabunge na madiwani. Lengo la semina hii au washa hii ni kupata uelewa pamoja na viongozi wa dini waweze kufahamu wajibu wao kama viongozi wa madhehebu ya dini ambao kiujumla ndio wana wananchi wengi wanaoamini katika madhehebu yao. Wafikishe ujumbe kwa wananchi na waumini wao juu ya wajibu wao pia katika mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa. Washa hii inalenga kuwapa wananchi uelewa kupitia viongozi wa madhehebu ya dini kwamba wana wajibu gani wa kuchukia vitendo vya rushwa ili waweze kupata viongozi walio bora, waadilifu, wazalendo na wachapakazi. Kama mnavyofahamu, rushwa ni changamoto kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Wananchi watakapoendekeza vitendo vya rushwa ili waweze kuchagua viongozi, watasahau kuchagua kiongozi bora na mchapakazi, lakini wataangalia uwezo wake wa kifedha. Na ndugu wanahabari, tufahamu kwamba kiongozi anayepatikana kwa vitendo vya rushwa hatakuwa kiongozi mwadilifu, kwa sababu kwanza atataka kurejesha pesa zake alizotumia kuwaonga wale wananchi waweze kumchagua, lakini pia hatakuwa na uchungu na rasilimali za taifa. Kwa hiyo atakuwa kiongozi ambaye atatanguliza mbele maslahi, kwa sababu tayari atakuwa ameshakuwa mwathirika wa vitendo vya rushwa na amezoea hata kuiba rasilimali za umma ili aweze kufidia pale alipotoa pesa zake. Kwa hiyo semina hii na washa hii inalenga zaidi kujadili kwa pamoja ni njia gani tunaweza kutumia kufikisha ujumbe kwa wananchi wakatae kupokea rushwa katika tunapoelekea uchaguzi mkuu, lakini pia wawakatae viongozi wasio wazalendo. Viongozi ambao wanatanguliza vitendo vya rushwa hawatatusaidia kama taifa, na pia wataliendekeza taifa letu na kuingia kwenye machafuko pia, kwa sababu watatamani hata kutoa rasilimali zetu ili waweze kujinufaisha wao, jambo ambalo halitakuwa jema kwa taifa na mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa pamoja tutajadili na viongozi wa madhehebu ya dini haya ni ujumbe gani wafikishie wananchi hawa wafahamu wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa. Kama ilivyo slogani yetu inayosema kuzuia rushwa ni jukumu lake au lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa maana kwamba kuzuia rushwa kunaanza na mwananchi, halafu ndo inafuata taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo tunawapa uelewa huu ili waweze kujua wajibu wao kama viongozi wa dini na pia na waumini wao katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo katika mjadala huu kwa pamoja tutajadiliana mbinu mbalimbali za kudhibiti vitendo vya rushwa tunapoelekea uchaguzi mkuu. Lakini pia wafikishie ujumbe waumini wao namna gani wanavyoweza kukataa pesa ambazo wanapewa kwenye kampeni zinazoendelea kwa sasa, ambazo zile pesa ni vishawishi vya kuweza kuchaguliwa. Lakini kama tunavyofahamu, kiongozi bora hapatikani kwa njia za pesa na kwa njia za rushwa. Kiongozi mwadilifu ni mzalendo na hatatumia rasilimali zake kuwaonga watu ili waweze kumchagua. Na pia wananchi wajue kwamba thamani ya kura yao ni kubwa sana. Pesa watakazopewa zitawatesa ndani ya miaka 5 yote, kwa sababu watakuwa wamenunuliwa. Kama watakubali kupokea pesa, ina maana watakuwa ni watumwa wa wale viongozi watakaochaguliwa, kwa sababu hawatakuwa na sauti. Kwa mtu kakikununua, huwezi kuwa na sauti tena mbele yake, ina maana wewe ndo atakuwa na kuendesha. Kwa hiyo wananchi wasikubali kabisa kupokea pesa wala rasilimali yoyote wala ahadi yoyote kisa tu wamchague mtu awe kiongozi. Wawaepuke sana viongozi wanaotoa rushwa au watakaotokana na vitendo vya rushwa, kwa maana kwamba hawatakuwa wazalendo, hawatakuwa waadilifu na pia hawatakuwa wachapakazi. Na pia tutakuwa na wasiwasi kwa sababu hawatakuwa na uchungu na rasilimali za taifa letu, kwa maana watakuwa wanathamini kwamba wamepatikana kwa njia za pesa zao na pesa yao ndio imewapa madaraka. Kwa hiyo tunazidi kuwaomba wananchi kwa pamoja na ushirikiano wetu na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wachukie vitendo vya rushwa, na pia watoe taarifa pale ambapo wanaona vitendo vya rushwa vinataka kufanyika au vinafanyika, ili kwa pamoja tuweze kuvidhibiti na kuwachukulia hatua za kisheria wale watakaojihusisha na vitendo hivyo. Viongozi wote wale ambao wanagombea nafasi mbalimbali na aidha wanajiandaa kutoa rushwa au kuahidi wananchi vitu mbalimbali ambavyo ni vitendo vya rushwa, waache kabisa, kwa maana ya kwamba sisi kama TAKUKURU tuko mahali kote kwa sasa kwa ajili ya kudhibiti vitendo hivyo. Yeyote atakayekutwa na vitendo vya rushwa atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kama unavyofahamu ndugu waandishi, kwamba sheria yetu imeboreshwa sana Na vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi vimeingizwa kwenye sheria zetu. Kwa hiyo watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini pia wasome sheria ya gharama za uchaguzi namba 6 ya mwaka 2010. Imeeleza wazi wazi ni makosa gani ambayo wakiyafanya ni makatazo na yapaswi kufanyika kipindi hiki cha kampeni na tunapoelekea uchaguzi mkuu. Kwa hiyo yeyote atakayejihusisha atachukuliwa hatua, na wakati huo huo pia atapoteza nafasi yake, kwa sababu tayari atakutwa na hatia za kisheria ambazo zitamuondoa kwenye kugombea, kwa sababu ni makatazo na sheria inakataa. Ukishakutwa na sheria na makosa ya vitendo vya rushwa unakosa sifa za kugombea na kuendelea kuwa mgombea. Na malalamiko yanayopokelewa kwa sasa ni yale ambayo ya watu labda kukiuka taratibu za kiuchaguzi, labda kufanya mikutano mahali ambapo hapahusiki, lakini hatujapokea malalamiko ya vitendo vya pesa wala kugawa nguo. Lakini pia nguo, kuna nguo zile ambazo ni za kampeni. Wakati mwingine t-shirt zimeandikwa picha, zina picha ya mgombea, ni kama ni mabango tu ambayo sheria inatafsiri kama mabango. Kwa hiyo t-shirt zilizo na picha za wagombea ni mabango. Kwa hiyo tunamshangaa pia mtu ambaye anavaa bango la mgombea. Kwa hiyo kwa makosa ambayo yanahusisha na vitendo vya rushwa hatujapokea yale ambayo ya kuweza kuchukua hatua za kisheria, kwa sababu wananchi wamekuwa waelewa na wanatoa taarifa kabla ya vitendo vile kutokea.
Naitwa Moza Kasubi, naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Ilala. Nafasi sisi ya kukaa na jamii yetu kuwafundisha na kuwahimiza na kuwahamasisha kukataa vitendo vya rushwa ya namna yote ile. Na sasa katika uchaguzi, katika kipindi hiki tulichonacho, tunajua fika kwamba viongozi ambao watachaguliwa kwa njia za rushwa, kwanza itakuwa si halali, lakini pia huenda ikawa sio viongozi wanaotufaa, kwa sababu baada ya hapo madhara yake yataonekana huko baadaye. Tuna kipindi cha miaka 5 mpaka kuja kufanya uchaguzi mwingine tena. Kwa hili lazima sisi kwanza, kama pia ni wananchi, si ndio? Pamoja na kwamba ni viongozi wa dini, lakini sisi wenyewe pia ni wananchi, ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo tuibebe hii sisi ili tuweze kuiwasilisha kwa jamii yetu iliyotuzunguka. Wote kwa pamoja tuwe na nguvu moja ya kukataa vitendo vya rushwa katika uchaguzi.
Naitwa Saidi Hassani Mpwago, ni mjumbe wa Baraza la Mashehe kata ya Pugu. Nafasi ya viongozi wa dini katika suala zima la kupambana na rushwa, kwanza kwa mujibu wa mtazamo wa dini zetu zote, rushwa ni jambo la haramu, halitakikani kwa mwanadamu yoyote, kwa sababu tunaamini kila mwanadamu ana dini yake na dini zote zimekataza jambo la kuchukua rushwa au kutoa rushwa na kupokea rushwa. Sisi Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Allahu arrashi wal murtashi, Mwenyezi Mungu amemlaani mtoa rushwa na anayepokea rushwa. Lakini rushwa ni jambo ambalo linaondosha baraka katika mali ya mtu, maisha ya mtu, hata riziki za mtu. Kwa hivyo haitakikani kabisa kwa mwanadamu yoyote, hasa sisi Waislamu, kutoa au kupokea rushwa, kwa sababu jambo hilo linakufanya wewe kukosa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kaiandaa kwa ajili ya wanadamu. Nafasi ya wanadini ni sisi kuchukua fursa hii kuwaambia wanadamu na watu wote, hasa wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi, kwamba mgombea haupaswi kutoa chochote ili kuwashinikiza watu na kuwashawishi watu uweze kupata kura au kumdhulumu mtu haki yake kwa sababu ya rushwa, ya kutoa rushwa. Kwa hivyo tunawahasa sisi kama viongozi wa dini, mtu yote ambaye mwenye kitendo hicho cha kutoa rushwa ili achaguliwe au kumdhulumu mtu haki yake, jambo hilo halipaswi mtu kulifanya, na kwa sababu ukifanya hivyo unakosa baraka za Mungu, lakini kusababisha wewe kwenda mahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia kuingia katika sehemu kama hiyo. Sasa tunaamini kwamba kila mwanasiasa ni mwanadini. Ukiacha siasa, lakini dini anayo. Na kama dini anayo, atazame dini yake inamfundisha nini katika jambo zima la kutoa rushwa. Tunasema kwamba jambo la rushwa dini zote zimekataza. Kwa hiyo usitumie siasa ukaikataa dini yako, bali inatakiwa kila siasa unayofanya iangalie dini yako katika lile inakuelekeza nini.
Naitwa Mchungaji Rukia Moga Mwankenja kutoka kanisa la Moravian ushirika wa Chanika.
Tumepata semina nzuri kuhusu masuala ya rushwa, hasa wakati huu ambapo tuko tunaelekea kwenye uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Ninachoweza kusema kwamba rushwa ni adui wa haki kama ambavyo tumeelekezwa, lakini pamoja na vitabu vya dini, dini ya zote zinaeleza madhara ya rushwa. Kwenye Qur'an imeeleza kwamba anayetoa rushwa na anayepokea rushwa hata pepo hawezi yani hata harufu ya pepo hawezi kuiona. Pia Biblia pia vile vile imekemea kwa habari ya rushwa. Kwa hiyo ni wasihi tu wapendwa wetu ambao wako kwenye hizo nafasi, wanagombea kwenye hizo nafasi, wasimame katika haki na kuona kwamba anayepita hajapita kwa sababu ya rushwa, kwa sababu madhara ya yule anayepita kwa sababu ya rushwa ni makubwa. Tuna miaka mingi ya huyo mtu kukaa kwenye nafasi ya uongozi, na sisi tunaopiga kura tusirubuniwe kwa vitu vidogo vidogo, kanga, kitenge, 20,000, chakula. Unapokea rushwa ya chakula, lakini una miaka 5 ya kuongozwa. Kwa hiyo ni madhara makubwa sana. Na huyo mtu anayetoa rushwa kwa vyovyote akikaa kwenye nafasi ya uongozi atarudisha kwanza kile alichotoa rushwa. Hata watumikia wananchi, atatumikia kwanza tumbo lake. Hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo tupate viongozi ambao hawajapita kwa sababu ya rushwa. Tutakuwa na viongozi wazuri sana na nchi yetu itakuwa salama. Kwa kweli wa kila wakati mimi ninachokiona TAKUKURU wasichoke. Wasichoke kama ambavyo na sisi viongozi wa dini hatuchoki kuwaeleza waumini wetu kwa habari ya dhambi. Kila siku tunahubiri habari zile zile, kwa sababu ukiongea leo, ukiongea kesho, kuna namna mtu atasikia, ataelewa. Kwa hiyo TAKUKURU na wasifanye hivi tu kwa sababu ya uchaguzi. Unapofika uchaguzi, iwe yani ni kitu endelevu hata pasipokuwa na uchaguzi, kwa sababu rushwa sio tu kwa sababu ya uchaguzi. Rushwa zipo maeneo mbalimbali.
KM Online TV.